Ako na miaka
93 years.
huyu ni nyanya yangu, watu wangu wa Kenya. Nani alituroga? Wenye Galatia waliulizwa na Paul, nani aliroga sisi? Kama tunaweza hakikisha huyu mama analala nje, huyu mama alale nje, na mnatuambia kila daily briefing corona sijui what daily briefing ya kutuambia venye corona iko na venye ni hatari.
Habari.
Sasa huyu akishikwa, na mnasema inashika watu wazee, huyu sasa akishikwa na corona mtampeleka wapi? Si ni kumzika tu, mtamzika. Nani aliwaambia nyinyi ndiye mtabaki dunia hii? Tuko na uchungu mwingi sana. Ukiona wamama wengine hapa, wengine ni wagonjwa, wengine wamebeba miba, wengine wako na stress na depression, eh?
Kwanza hiyo ndio nyingi. Na njaa.
Na njaa, hawana kitu ya kula. Kwa hivyo ninaomba Wakenya wema, tafadhali, mahali popote mko, mkuje muangalie hawa watu, waleteni hata kama ni chakula, waleteni chochote, waleteni hata kama ni mabati, wakipata mahali.
Karibu, asanti kwa chakula.
Yule akona labda kiwanja moja, wanaweza jengewa labda kanyumba moja, wakae hata kama ni siku mbili tatu, wapate mahali. Hii mvua ni mingi sana, hata sisi tunaiogopa tusinyeshe hapa. Ukinyeshewa huwezi ondoka. So ninauliza kwa Wakenya wote, watu wa media wote, wale watu wanajua Mungu, mabishop na mapasta. Kazi ya mapasta si kwenda tu kwa pulpit kuhubiri, ni kufanya kazi kama hii. Mimi naomba tafadhali, venye tumekuja kuangalia na tukaleta hii kitu live ili muone ati hawa watu wanahitaji usaidizi. Hawa ni wazazi wetu, ni kama yule mama tu wangu wako nyumbani na hawawezi enda nyumbani hata mahali mtu ametoka, kwa sababu kumefungwa barabara. Sasa ni kama sijui ni nini, barabara zimefungwa, hawawezi enda. Chakula imeongezwa bei, hawana pesa ya kununua, hawana mahali ya kwenda. Sasa watafanya namna gani? Mimi nataka nijibiwe hii swali, kwa sababu hii si mchezo, hii ni laana Kenya inajitafutia. Hata kama shamba ni ya nani, hata kama shamba ni ya nani. Naboth, na nilirudia asubuhi, alichukuliwa na shamba lake na King Ahab na Jezebel mke wake, lakini Mungu akasema, venye umechukua shamba la Naboth, damu yako ubwa ndio itainyonya. Mimi sitaki kulaani mtu, lakini wale watu wametesa hawa, hata kama hawako hapa kwa haki. Kazi ya serikali ni kulinda maisha ya watu. Kazi ya serikali si kushida tu fellow Kenyans, coronavirus, bla bla bla. Hii ndio ya maana zaidi kuliko ya yote. Angalieni hawa watu wote, na wengine wako huko wamelala, wengine wako huko hawajakula. Mnataka tufanye namna gani? Mnataka tucheke kwa nini? Mnataka tuwapigie makofi nini?
Hakuna makofi.
Mnataka tu eh?
Hakuna. Hakuna.
Hakuna kucheka.
Hawa watu wako na uchungu. Tunasema namna gani?
Hakuna makofi. Hakuna kucheka.
So abia Uhuru Muigai Kenyatta ndiye tulichagua, ndiye kiongozi wa Kenya.
Tulichagua Jubilee, tukaweka tiki kutoka MCA mpaka president. Na sasa tunashindwa sisi, kwani tuko Kenya. Tuko Kenya, president wetu. Saidia hawa mama. Tusaidie, siku mbili hatujakula, tumenyeshewa, sijui tutalala wapi leo. Kukinyesha tunakaa kama mbuzi iko kwa nini? Hata sijui.
Aya, mama uko na wina miaka igana? 92. Rora maitu ena miaka 92. Miaka 90 na erekeire igana. Nĩkĩ tũrenda kwĩrumithia kwĩ Ngai? Nĩkĩ tũrenda kwĩrehera kĩrumi? Nĩkĩ tũrenda kwĩrehera thĩna? Uhuru Muigai Kenyatta, Deputy President William Ruto, Raila Amolo Odinga na handshake. Hii mchezo hii inaweza peleka watu hata kaburini. Na waomba hii machozi ya hawa ikifikia Mungu, Mungu ndiye anajibu maombi ya wanyonge. Mungu ndiye anajibu maombi ya wale hawana wazazi. Mungu ndiye anajibu maombi, na inasemekana wakati anakuja kuwatetea haikuwagi mchezo.
Makomire haha ya kũrũ.
Ali kumakomia.
Haha kanyũmba gakwa haha.
Aha.
Hau hau nĩ mbura mabati hau
Angalia mama kama huyu pia naye amebeba mtoto, ukiona sasa atapata mtoto hapa.
Sasa mkubwa, mimi maskari walirarua kadi yangu huko ndani, wakaniambia maskari walirarua kadi yangu huko kwa nyumba, wakibomoa
Ati?
ya clinic.
nyumba ya kliniki. Kuwauliza wakaniambia ati Chia atatupatia gari, Chia afanyanga kazi kwa serikali, Uhuru anisaidie nipate kazi, sitaenda kuzaa bila kadi na siku zangu zimefika.
Atasalia.
Nitazalia wapi?
Ziku zimefika
Siku zangu zimefika, nimebaki na 1 week.
na kadi imeraruliwa.
Kadi liraruliwa ndani.
Sasa nataka muone mambo kama hayo na mambo mengine mengi.
Ile tuna address saa hii ni shida zile hawa watu wanapitia ni mingi sana, na ninaomba Wakenya wa hali njema, Wakenya wa hali njema, kwa sababu sisi tuko hapa kusaidia
Wacha kulia. Mungu atakusaidia.
Kwa jina naitwa Fredrick Chege Mwangi. Mimi kile kinanishangaza sana ni strategy ya serikali. Hii shamba hii 207 sio? Kuna mwaka hapa sisi tulibomolewa. Na tulibomolewa na serikali ikituambia shamba hili ni la Mheshimiwa Jirongo. Sisi wenyewe tukaona tunavurutana, sisi hatutaki kukula mali ya mtu. Tukaenda na mheshimiwa, mheshimiwa akatuambia njooni mkae hapa, na akatupatia, tukaingia agreement, tukaanza kutoa tu pesa kidogo kidogo. Mama huyu anatoa shilingi 10, tunaweka. Nikileta hizo risiti, kuna mtu ametoa shilingi 1000, mwingine 500, ili tupate mahali ya kuishi. Sisi ni watoto ambao hatuna mama wala hatuna shamba ambao tuko nayo tuliachiwa. Sisi hatunaga.
Kweli!
Ya pili, we are not grabbing. That's why tuliingia na Mheshimiwa Jirongo agreement, tukae katika shamba na tuwe kuwa na shamba. Ya pili, formula gani inatumiago hii na serikali ya kuja usiku wakati mtu amelala na mtoto anabomoa na wengine wako na mimba?
na wengine na miba.
Mimi kuna neno moja mimi ninasema, na waniombe, naomba msamaha na sitaomba msamaha tena bado, kwa sababu ya neno moja. Kuna shida katika hii nchi ya Kenya. Kama space ya maskini haiko, beta tupatiwe dawa, watu wakufe, tuachie nchi yao wakae.
Tukufe!
Hiyo kitu tunasema kwa sababu ya nini?
Tumechoka.
Saizi ukiangalia mama kama huyu mahali analala pale,
Nje.
mama kama huyu wanalala huyu na huyu wanalala hapo kwa kanyumba, na huyu mama ndiye anawachunga huyu. Hawa wengine wameweka tu vitu, at least ndio vitu zao wasanyasanya, tufanye nini? Tujue vile tutafanya. Ndio ni sawa. Shamba hili tunataka kujua ukweli wa mambo mahali ipo. Shamba hili liko na loan. Kama benki zetu basi ni za ukora, tuambiwe hata si tufoji masiki mavitu hapa tupeleke kwa tupate pesa akanatia.
Neguo! Sisi ni wa Kenya.
Hamwezi tuambia shamba hili title deed hii ilichukua loan tena mtuambie ni fake. That is nonsense. Osho ni orimo. Naelewa? Lazima tujue kile kitu. Kama kuna mtu anataka ishamba kumnyang'anya, basi atuachie kule, sisi tuko na mama wetu tujisaidie.
Yeah.
Unaelewa? Na sisi hatuna. Mlituimbisha hapa wimbo ingine hapa tulimba hapa, mimi tulijitolea hapa tete, si uchawi ni maombi. Hii ilikuwa ni uchawi, mlituroga akili tukaimba hiyo wimbo, kwa sababu mtu wowote ana neno la Mwenyezi Mungu, ujinga kama iwezi fanyika usiku.
Hakuna.
Kama kweli mna umungu ndani yenu, ama Muslim, mimi naogopa Mwenyezi Mungu na mnajua ni kweli.
Kweli.
Mimi naogopa Mwenyezi Mungu, naogopa dhuluma. Kama kweli kulikuwa ni haki ya mtu kudhulumu mwingine, basi wewe jua jehanamu inakungojea.
Yeah.
Na mimi sina mambo mengine.
Asante sana, umeona ndiye amekuwa akiwashikilia akijua kuna eda namna gani, ndio amemchagua.
Asante. Hey. Wakusaidia watu wa maskini.
Uchungu ile wanasema hata afadhali ukisikia mtu akisema serikali iwapatie dawa, ni ile uchungu ako nayo kuliko korona iko hapa, mvua iko hapa, miaka imeenda, hawana chakula, hawana mahali ya kwenda.
Tukue.
Ukiangalia mzee kama huyu pia, huyu ni mtu ako na miaka yake. Kwa nini tutese watu kama hawa? Mimi naomba serikali, kwa sababu hii ndio kazi yangu. Msifikirie niko na kazi nyingine. Kazi yangu ni kutetea watu kama hawa.
Asanti.
Kazi yangu ni kukuja mahali kama hapa kuna shida na siachi. Na Uhuru Muigai Kenyatta, kama hautaangalia hawa watu pamoja na deputy president na ile na wale watu wanakuwa device, hawa watu wapelekwe mahali kuna shamba mingi sana, hata ni wanyama wanakaa. Kwa nini wanyama wakae kwa mashamba, binadamu akiteseka? Mama kama
Akiteseka hapo.
kwa nini mliganishe wanyama wakae na shosho kama huyu akufe, alafu tubaki tukisema Kenya ati ni ya Mungu? Tujichunge na tuangalie. Mimi nitamalizia hapo.
Kenya ni ya matajiri.
Kwa hivyo matajiri waangalie maskini kama hawa watu hawana mahali ya kwenda. Sitaongeza jambo lingine. Wewe umeona hii na mwenye ataona baadaye, na watu wengine wa media mchukue habari kwa hawa watu wasaidiwe. Lazima tufanye haki, si ati wakati tu wa uchaguzi Ndio watu wanakuwa wazuri, uga ya naita inapatikana, wanatafutwa waibe wibo, mnaibiwa tu mawibo mawibo, lakini mkiingia kwa hizo viti mnasahau watu.
Umere thuraku thuraku.
Na kukinyesha tutalala tukinyeshewa.
Mungu kinyesha watanyeshewa. Mungu awaangalie na Mungu awajaji na ukweli, kwa sababu we serve God of justice. Thank you.
Arĩa mambomoria matangi marĩa ona mongerie mwana matangi macio.
Ona thiĩ mamone matũranĩtio
Kũndũ gũkũ gũtirĩ maĩ, gũtakĩrĩ gwa kanjũ, kanjũ ĩtakĩrehete maĩ na taũni nĩ kũrehwo ĩrehagwo maĩ, ithuĩ tũtirĩ a kanjũ, no hĩndĩ ya gũtũtara rĩ, nĩ mokaga gũtũcarĩrĩria, hĩndĩ ya kwenda kura rĩ, nĩ mokaga gũtũcarĩrĩria. Na Uhuru Kenyatta aririkane atwĩrire tũngane ithuothe tũmũcokie gĩtĩ-inĩ thabarĩ ya kerĩ.
Umere thuraku
Thank you. Urathimwo mũno nĩ
Kona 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 e kona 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 e kona kona kona.
we
Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe sana.
Atĩrĩrĩ, hena indo ingĩ iroka nĩgetha tũtigeterere kuma mũndũ wanyu wa nduthi amũrehera rĩ, ciamũkĩre na ngatho, ũrathimwo nĩ Ngai. Nĩguo tũgũka.